Akamuumba mwanadamu tofauti na vingine, akamweka shambani Edeni aitunze. Mwanadamu.
Lakini kwa hayo yote mwanadamu hakuridhika moyoni mwake, akawa na upweke mwanadamu, bali na kuwa na mazingira ya kupendeza. Lakini kwa hayo yote mwanadamu hakuridhika moyoni mwake, akawa na upweke mwanadamu, bali na kuwa na mazingira ya kupendeza. Ndipo Mungu akasema eti si vizuri mwanadamu akaishi peke yake, eti nitamletea msaidizi wake wa kumfaa. Adamu akaletewa Eva na Mungu. Huyu ni mfupa katika mifupa yangu, tena nyama katika nyama yangu. Huyu ni mfupa katika mifupa yangu, tena nyama katika nyama yangu. Akamwita mwanamke, maana alitoka kwake. Jinsi hii watashirikiana na kuwa kitu kimoja. Akamwita mwanamke, maana alitoka kwake. Jinsi hii watashirikiana na kuwa kitu kimoja.
Na hapo tena Mungu akaibariki ndoa kwa hao wale wanaona kusudi njema kwa ajili ya Bwana.
Tukaishangilie harusi, tukaifurahie, tukamtukuze Bwana wetu Kristo katika ndoa. Tukaishangilie harusi, tukaifurahie, tukamtukuze Bwana wetu Kristo katika ndoa. Twana, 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 mibindo ya kuyavika, tukatatweni wengi wa mwiwa. Mibindo ya kuyavika, tukatatweni wengi wa mwiwa. Tushangilie harusi, tukaifurahie ndoa, ni mfano wa harusi ya Kristo na kanisa. Tushangilie harusi, Iye ndoa.